Katika makao yake. Na Biblia inasema akakimbilia Ninawi. Na huko Ninawi Biblia inasema akakwenda katika nyumba, akaanza kumwabudu Mungu wake, akaanza kutafuta nguvu nyingine, akaanza kutafuta nguvu nyingine. Huenda yule Mungu wake atafanya nini? Ataachilia tena nguvu, atamtafutia nafasi nyingine ili aje kushambulia Israeli. Wakati vita vya Bwana vitakapoanza, watu watakwenda kutafuta vikosi ili kukushambulia, haitafanikiwa kamwe. Watakapozidi kufikiria jinsi ya kukupiga, ndivyo uharibifu utazidi kupita katika maisha yao. Biblia inasema yumo mule katika nyumba anaabudu Mungu wake. Mungu akainua vijana wawili, wakaingia mle ndani, wakampiga, wakamuua. Na kuombea kwa Bwana Mungu ampige adui yako mpaka amalize. Mungu ampige adui yako mpaka amumalize. Ni miaka mingi sana umekaa kwa mawazo, umekaa kwa kulia. Jiulize, unasubiria hitaji moja, miaka miwili, miaka mitatu, kulia hauachi. Manungu, sikia, ukiona mtu analia, jua nyuma ya kulia kuna nguvu inamfanya kulia. Ukiona hata mtu anatembea barabarani amevua nguo, jua kuna nguvu iliyo nyuma inayomsababisha kuvua nini. Kilichomfanya Hezekia aendelee kulia ni nyaraka zilizokuwa natoka kwa nani? Kwa Senakeribu. Leo kila nyaraka tunataka kuipeleka mbele za Bwana. Mateso tunapeleka mbele za Bwana. Magonjwa tunapeleka mbele za Bwana. Sikia, kuna wakati shetani anapotaka piga uchumi, hata kuja tu achukue fedha moja kwa moja. Shetani anaweza katumia nyaraka inayoitwa magonjwa. Baba naumwa, akitoka baba mtoto anaumwa, akitoka mtoto mama anaumwa, akitoka mama familia upande wa baba, familia upande wa mama, magonjwa yanaingia. Unajikuta watu wote wameshuka chini. Shetani anaweza katumia hiyo nyaraka, na usijui ni nyaraka aina gani inayotumika. Na leo niko nazungumza na wewe, haijalishi ni nyaraka gani walioandika, kila nyaraka, kila aina ya nyaraka iliyoandikwa, leo tunabeba, tunaleta hapa. Na ili nyaraka ya adui iweze kupasuliwa, ni wewe kuelewa ni aina gani ya nyaraka iliyoandikwa katika maisha yako. Maana Hezekia alibeba ile nyaraka na alikuwa akiitaja mbele za Bwana. Wewe kuna vitu unatakiwa kuvitaja leo. Kuna vitu unatakiwa kuvieleza leo mbele za Bwana. Na utakapovieleza malaika atashuka. Kila mmoja atafumbua kinywa, atafungua kinywa chake na kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kufungua vinywa vyetu lazima tuvifungue kwa imani. Haleluya. Tutakapofungua kwa imani, tunataka ona miujiza dakika chache. Na ninasikia hapa ni dakika chache tunaenda kuona nguvu za Bwana za tofauti. Unajua adui muda mwingine asipoona fire ya Mungu ataona ni kawaida. Na leo jamani, leo ni Jumapili ya mwisho. Ninaomba watu mvumilie, tuombe, tuhakikishe tumefanya kazi. Sababu kuna wakati uwepo wa Bwana, nguvu za Mungu nazo tuzipe nafasi ya kufanya kazi. Kuna wakati tukimpimia Mungu kila siku tutashindwa kupenya. Akasema mimi nalifurahia waliponiambia twende nyumbani, kwa sababu nyumbani mwa Bwana panatoka ushindi wako. Nyumbani mwa Bwana panatoka kibali chako. Nyumbani mwa Bwana pana, sikia, kama Daudi ni mfalme tu, aliona tatizo limeenea katika nchi, njaa haishi, akaamua kwenda mbele za Bwana kila siku kuomba, na akakaza, akaendelea kuomba kwa juhudi. Mwisho wa siku Mungu akampa mwongozo. Siku Mungu atakupa mwongozo, ndo siku umefanikiwa Kila kitu katika maisha yako kimefanikiwa. Na sasa na sisi leo tunamuita Bwana. Mwambie tu Mungu, kama jana ilishindikana, leo inawezekana. Kama mwaka jana ilishindikana, mwaka huu itawezekana. Kama kutoka Januari mpaka sasa imeshindikana, kwa sasa hivi inawezekana. Kila mmoja aanze kuiambia maisha yake, aseme kwangu mimi leo kilichoshindikana kinaenda kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia nikushirikisha sasa jambo moja litakalo kuinua, jinsi ambavyo imani inaenda kuona ushindi wako ndani ya nusu mwaka tunaenda kuingia. Tutachukua Waebrania 11 mstari wa 3. Waebrania 11 mstari wa 3. Karibu kwa kusoma. Msomaji utanisomea. Waebrania 11 mstari wa 3. Karibu. Kama mjapata acha mimi basi nisome. Nitaomba mpe wasomaji mic ili waweze kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 11 mstari wa 3. Mwe nachangamuka kuwapa wasomaji mic. Tumepata changamoto ya umeme ndio maana mambo yanakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tunakwenda kuona jinsi ambavyo imani inaenda kuiona nuru yako ndani ya nusu mwaka tunaenda kuingia, mahali ambako wengine hawataona, wewe utaona. Na ninataka nikuonyeshe vizuri, alafu tuingie kwenye kazi ya leo. Karibu msomaji.
Waebrania 11 mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Amen.
Nitaomba urudie tena.
Waebrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona Biblia inavyotuambia kwamba kwa imani, listen to me, kwa imani tunafahamu ulimwengu uliumbwa kutoka vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ni imani inayotuwezesha na kufahamu kwamba hii dunia tunayoiona haikuwepo na ilikuwa haionekani, lakini inaonekana na ilitoka katika vitu ambavyo vilikuwa havionekani. Sasa ni kwa imani hiyo hiyo vitu ambavyo havijawahi onekana katika maisha yetu tutaanza kuviona kwamba vinaenda kuonekana katika maisha yetu. Kuna mtu yuko hapa na kuna vitu huwa na vitamani vitokee, havijawahi kutokea, lakini kitakachovifanya vitokee ni imani. Ina maana unaweza ukaomba mwaka mzima unafunga, lakini imani ikipotea, kule kuomba kwako mwaka mzima hakuna maana. Lakini unapoomba kwa imani utajua kwamba hata hiki ambacho hakipo kinakwenda kuonekana sasa.
Ni kwamba ni kwa imani nusu mwaka tunaenda kuingia tena, mema yatatokea katika maisha yetu. Magonjwa yataondoka kwenye maisha yetu. Uharibifu utaondoka kwenye maisha yetu. Kama dunia ilitoka vitu visivyoonekana ikaja katika vitu vinavyoonekana, pia kwenye maisha yako kwa imani kuna vitu ambavyo havijawahi kuonekana vinakwenda kuonekana. Ni kwamba imani inaona vile ambavyo wengine hawaoni. Imani inafunua vitu wengine wasivyovifunua. Imani inatangulia kuishi muujiza kabla haujaanza kuishi muujiza. Imani inatangulia kuyaleta mabadiliko kabla mabadiliko hayajatokea katika maisha yako. Una jambo gani gumu ambalo limeshindikana, alafu uanze kuamini, useme Mungu, tangia Januari mpaka sasa nimepitia changamoto, nimepitia magumu, kila nilipokuwa napambana nilijitahidi kuomba, lakini sijaona mabadiliko. Sasa kuanzia dakika hii uanze kuamini kwamba kabla sijavuka kuna ishara ya Bwana inaenda pita, kabla sijavuka kuna kitu cha Mungu kinaenda pita. Mungu, maisha yangu yamekuwa ni ukame, sasa ninaona maisha mafanikio yakianza kutokea. Imani inaanza kuona vile ambavyo havijawahi kuonekana vikionekana. Nini ambacho kimekataa kuonekana katika maisha yako? Ni afya? Ni wokovu? Ni fedha? Ni jambo gani ambalo halijaonekana? Nikulete tu kwa mfano rahisi, mfano ulio hai. Wewe ulivyo hapo, ulikuwa haupo na ulikuwa hauonekani, lakini baada ya uumbaji wa Mungu kuumba, kutoa dunia kwa vitu visivyo, ni kwamba dunia ikuwepo, lakini Mungu akafanya namna dunia ikaonekana. Na baada ya dunia kuonekana, Mungu anatumia sasa ardhi iliyotoka katika vitu visivyoonekana akuchore wewe. Baada ya kukuchora akapulizia pumzi ya uzima na ukawa nafsi hai. Sasa unapoanza kuona hivyo, okay, kama mimi naitembea nimetokana na asili ya uumbaji wa Mungu, ina maana hata kwenye maisha yangu vile ambavyo havijaonekana, vile ambavyo havijatokea, inawezekana vikatokea kama nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una jambo ni gumu, unaona ili haliwezekane kwangu, ukiamini. Ninaomba unielewe, ni kwamba imani inaletaga vitu ambavyo havipo viwe. Hello? Inafanyaga kitu ambacho hakipo kiwepo. Nataka niongee na nini na wewe. Kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo hautarajii kwamba vinaweza kutokea. Kwenye maisha yako kuna vitu ambavyo hautegemei kwamba vinaweza kutokea. Lakini imani kama inatoa ulimwengu kwa vitu visivyoonekana kuja vitu vinavyoonekana. Pia kwenye maisha yako ambavyo havionekani, havijawahi onekana, hautarajii kwamba vitaonekana, hauna uhakika kwamba vitakuwepo, imani itakapokaa ndani yako utaanza kuona miujiza ambayo haijatarajiwa, utaanza kuona mafanikio ambayo haukuzania, utaanza kuona. Na mtu aliye katika imani anapoongea haelewekagi. Ninataka uanze kuongea, kuplani vitu mpaka utakaoshare nao waseme hapana, acha ujinga. Wanaweza wakasema acha ujinga, kesho atasema wewe ni wa tofauti. Kuna dada mmoja hapa anaenda kushawishi maisha yake leo. Kuna dada mmoja hapa anaenda kubadilisha maisha yake. Kuna mama mmoja hapa leo anatoka mahali alipo anaingia mahali pengine. Kuna baba mmoja anaenda badilisha future ya maisha yake yote. Imani. Imani. Wazee wetu walishuhudiwa na kupata kibali cha Mungu kwa imani. Ni kwamba imani inakushuhudia wewe juu ya mafanikio makubwa yasiyoweza kutokea katika maisha yako yakaja kutokea. Wewe unaishi changamoto kila siku. Jaribu kujisogeza, jaribu kuruka, uingie kwenye kampuni inayoitwa imani, kwenye nchi inayoitwa imani. Ukifanikiwa kukaa kwenye nchi inayoitwa imani, kuanzia mwezi huu wa 7, kila Jumapili tutakutana na wewe hapa ukishuhudia. Kila Jumapili tutakutana na wewe hapa, miujiza inatokea. Unajua, kupitia imani unaweza kusema neno moja tu: Mungu, ninaomba ile fedha yangu ije kesho. Mungu, ninaomba kitu fulani kifanyike. Eti afisa moja anamfuata Yesu, anamwambia, Bwana wangu, haustahili kuingia chini ya dari ya mtumishi wako, lakini ukisema neno moja, sema neno moja, mtumwa atapata kupona. Ni kwamba mtumwa alikuwa amehangaikiwa, uponyaji umekosekana. Na kama mtumwa akiwa na afya njema, bwana wake atapata faida kutoka kwa mtumwa wake. Ni kwamba afisa, kuna vitu vilikuwa haviendelei. Sikia, lakini sheria iliyokuwepo ilikuwa haiwezi kuruhusu Yesu kuingia katika hema, sababu ule afisa alikuwa ni Mrumi na ibada za Wayahudi zilikuwa zichachangamana na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ilikuwa imezuia, ni kwamba hawezi kupita. Ndio maana akajijua mwenyewe akasema, huwezi, huruhusi kuingia chini ya dari la mtumishi wako, lakini sema neno pamoja. Sheria imezuia, Yesu hawezi kupita kwake, lakini Yesu akisema neno moja vitu vitabadilika. Aliamini kwamba yule Yesu akisema neno mtumwa atapona, na hapo hapo mtumwa alipata kupona. Kuna mtu atakwenda kuponya fedha yake leo. Kuna mtu atakwenda kuponya uzao wake leo. Kuna mtu atakwenda kuponya afya yake leo. Kuna mtu atakwenda kuponya biashara zake leo. Kuna mtu atakwenda kuponya kila kitu chake leo. Kama upo tayari kuponya, sema naamini. Sema naamini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, imani inatupa ujasiri wa kumfuata Mungu kila siku. Sababu imani inapokaa ndani yako, utajua kwamba hakuna mahali pengine unapoweza kutoa uzima, ni kwa Yesu. Na utakapoamini hivyo, ukifika mbele ya Yesu, ukijikabidhi mbele ya Yesu, uzima unaanza kuingia. Maana anasema katika Yohana kwamba Yohana 1 anasema nuru iling'aa gizani, wala giza halikulishinda nuru, bali nuru ilishinda nini? Giza. Na ile nuru ilikuwa ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba unaanza kuamini kwamba nuru yang'aa giza, ni kwamba mimi natakiwa kung'aa katika giza, sio giza ling'ae juu yangu. Wewe unatakiwa kushawishi vitu. Mtu aliye katika imani, kazi yake ni mahali anapofika anashawishi vitu. Ukifika kwenye kampuni imefeli, wewe ukiingia mahali pale kampuni inafufuka. Ukiingia kwenye ndoa, kama kwenye hiyo familia watu hawaendeleage, ukishaingiza mguu wako hivi watu wanaanza kufanikiwa. Ukiingia kwenye biashara, kama wengine wanafeli, wewe unaanza kufanikiwa. Hiyo ndio tunahitaji. Mungu, nje yako sina uzima, na unampa nafasi, unampa muda, na utakapoingia, sumeshaamini kwake kuna uzima, uzima utashuka. Watu wataenda kuroga, watakutumia magonjwa, watakutumia vimbwengo, vikifika vitagonga mwamba, kwa sababu umeshaamini kwamba kwake kuna uzima, kwake kuna uponyaji. Na unapoingia kibaya kitakachokuja, wewe ushaamini.
Na kwa sababu umeshaamini, unajua imani ni sauti nyembamba, inapotoka inakuwa kama mlipuko wa bomu. Unanielewa vizuri? Ni kwamba imani inapoanza kujengwa ndani inaanzaga kama kitu kidogo, lakini inapoendelea kukua inakuwa kama mlipuko wa bomu, na inaporipuka kila adui huwaga anakimbia, kila magonjwa huwaga yanapona, kila umaskini huwaga unaondoka, kila laana huwaga inapotea. Niko natangaza juu ya mtu mmoja hapa, kwa imani kila kitu kibaya kinaondoka kwenye maisha yako. Kwa imani unaenda anza generation mpya. Kwa imani unaenda anza season mpya. Kilichomsaidia Hezekia kupeleka waraka mbele za Bwana ni imani. Na ndio maana anamwambia Mungu katika maombi yake, kama wafalme wa Shamu waliharibu mataifa yote, yale mataifa yalikuwa hayakuamini wewe, yalikuwa naabudu miungu. Ndio maana wafalme wa Washami waliweza kuwaharibu, lakini sisi ni kazi ya mikono yako. Unasikia imani inavyoongea? Lakini sisi ni kazi ya mikono yako. Na maana yule Senakeribu hawezi kutuharibu. Pamoja na jamaa kujisifu na vikosi vikubwa, imani ikasema hawezi kutuharibu. Na mtu mwenye imani Mungu huaga akubali, hawezi kubali mtu mwenye imani afeli. Unajua kilicholeta malaika kwenda kwenye kambi la Washami sio Mungu, ni imani ya Senakeribu ilikomandi mbingu, ikaamrisha mbingu, ikashusha malaika. Ninaona mtu mmoja imani tashusha angels watapita. Sikia, malaika wana macho, wanajua kila kona mashambulizi yako yanakotokea. Wakaenda. Hezekia hakuongea na jamaa. Hezekia alikuwa anasubiria tu kesho apate mashambulizi. Kumbe imani isha komandi, imani isha amrisha, imani isha sema, ikashusha malaika. Kwanza malaika waliposhuka walitembea kwanza mji. Wakaona, Senakeribu ndo unakuja kuharibu mji huu. Mbona mji huu unaona umejaa mafuta ya imani? Sasa Senakeribu, malaika wanachungulia kwanza nchi ya Senakeribu, wanaangalia vikosi vilivyojipanga. Malaika wako wanazunguka kwanza mji wa Jerusalem, wa Samaria, wanazunguka Samaria, wanazunguka Samaria, wanazunguka Samaria. Mbona mafuta ya imani yako hapa? Mafuta ya imani yapo hapa. Wakimwangalia Hezekia, wanamwangalia, Baba shuka utende. Baba, yule Senakeribu amekutukana wewe. Baba zake waliharibu miungu mingine, ile ilikuwa ni miungu tu, ilichongwa na miti kwa miti. Sisi ni kazi ya mikono. Malaika wakisikia ile sauti, okay, tutasema na Senakeribu, tutasema na Senakeribu. Imani ikawanyanyua malaika, ikawapeleka mpaka kwenye kambi ya Washami. Na kuombea kwa Mungu, kwa imani yako leo, malaika wa Bwana wakafuatie adui zako. Malaika wa Bwana wakaingie kambi ya maadui yako. Malaika wa Bwana wakaingie kwenye chimbo la mateso yako. Malaika wa Bwana wakaingie mahali aibu yako inakotoka. Malaika wa Bwana wakapite mahali dharau yako inapotoka. Malaika wa Bwana wakakutane na wale watesi wako. Malaika wa Bwana wakapenye, wakaende mpaka pale kwenye sosi ya hiyo aibu yako. Imani. Mtu mwenye imani anaongeaga vitu ambavyo mbingu hiwezi kupingana navyo. Mbingu hiwezi kuvizuia. Ukiwa katika imani, mpendwa, utabadilisha vitu. Na kwamba kitu ambacho kilishuhudia wazee wetu ni imani. Sio umri, sio miaka, sio fedha, sio mashamba makubwa.
Ni imani. Na imani hiyo ilipoingia, kibali cha Mungu ikashuka ndani yao. Kiliposhuka ndani yao, uzao wao sasa unatoka katika utumwa, unaanza elekea katika nchi ya ahadi. Wanafika katika nchi moja hivi inaitwa ya Wamoabu, wanataka kulaani. Kile kibali cha Mungu kikazuia kila laana iliyokuwa inakuja kutupa juu yao. Imani inaweza ikapambana na kikosi kinacholaani maisha yako. Imani inaweza shindana na jeshi linalokuja kutoa uzima wako. Imani inaweza ikashinda mabaya yote yanayokuja katika maisha yako. Eti anasema Balaamu na Balaki wanatengeneza mpaka madhabahu ili walaani. Sasa hawa watu wana kibali cha Mungu. Na kibali cha Mungu kinaletwa na imani. Sasa mtu mwenye imani utaanzaje kumlaani? Nataka niongee nawe kiunabii. Kuna watu wako na kunenea vibaya. Amini, yale maneno yatarudi juu yao. Kuna watu wakikuona usoni wanacheka, lakini ndani uso zao zimekunjama. Sasa hawa watu kuwashinda, hutawashinda kwa damu na nyama, utawashinda kwa imani. Kuna watu wakikaa kwa nje wanacheka, lakini ndani wanayazungumza mabaya, wanayatabiri mauti, wanatangaza kufa. Ukiamini yale mauti yatawapata wao, ukiamini hiyo aibu itawapata wao. Hata kama umezaliwa kwenye familia ambayo haiendelei, jamani, siamini. Hata kama una taarifa mbaya, wewe amini. Ukisoma Mhubiri anasema heri kijana maskini mwenye kupokea maonyo, mwenye kupokea shauri la Mungu, maana atatoka gerezani na kuja kutawala, hata kama amezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Ni kwamba anayepokea maonyo kutoka kwa Mungu ni mtu ambaye tayari imani yake imejengeka. Ni mtu ambaye tayari amekuja kujiseti vizuri mbele za Mungu. Anasema watukane watajua wao, waongee watajua wao. Ninajua saa ya Bwana inakuja, najua saa ya ushindi inakuja. Hata wanizarau, wanikejeli, wanione mimi sistahili, wanajua wao. Ni kawaida kwa mwanadamu kudharauliwa, lakini mimi namwamini Mungu, najua saa inakuja. Kuna wengine watabeba watakupitisha kwenye mapito kutokana na background yako. Sema Mungu sio wa zamani. Mungu ni ule Mungu ukimpa maisha, ukimwamini anaanza na wewe upya. Kuna watu kutokana na madhaifu uliyoyapitia wanachukulia hapo hapo kukupiga. Achana na hayo, muamini Mungu. Waefeso 5:8 anasema zamani tulikuwa giza na sasa tumekuwa nuru katika Kristo. Aya. Ni kwamba utakakopita sio yale ya zamani atakayokuhukumu. Uliyoyapokea, ulichokipokea ndicho kitakachokutetea. Paulo anasema mtu yeyote asinitaabishe tena, ndani yangu nimebeba alama, chapa ya Kristo ni ndani yangu. Baada ya Paulo kuamini, chapa ya Kristo inaingia ndani, alama ya Kristo inaingia ndani. Paka anasema hakuna wa kunitaabisha. Magonjwa hayawezi nitaabisha, maadui hayawezi kunitaabisha, maneno yao hayawezi kunitaabisha. Ninakuombea kwa Mungu leo, asiwe yote atakayekutaabisha. Jaribu lolote lisikutaabishe, watu wote wasikutaabishe. Sijui kama kuna mtu anaamini, sijui kama kuna mtu anaamini, sijui kama kuna mtu anaamini, sijui kama kuna mtu anaamini. Unajua huyu Paulo anayesema hivi ndiye mshuhuda peke yake aliyeshuhudia wakati Stefano anapigwa mawe na kuuliwa. Lakini huyu Sauli, huyu Paulo alikuwa analitesa kanisa. Baada ya kuamini yale ya kale yakakwisha. Baada ya kuamini yale ya zamani yakakwisha. Anasema nilikuwa giza zamani, sasa nimekuwa nuru katika Kristo. Wewe ulikuwa giza, watu walikunenea vibaya, Je, ingia basi katika Kristo. Unajua ni hivi, hata ukiwa katika chumba chako kuna giza, ukiwasha tu taa, nuru inatawala mahali pote. Ndivyo utakavyokuwa kwenye maisha yako palipokuwa giza. Ukiamini, mwanga unatawala mahali pote, nuru inatawala mahali pote. Watakao kujia wewe hawatakuwa giza tena, watakuwa nuru. Imani inabadilisha mioyo ya watesi. Imani inashinda vita ambavyo usingeweza kuvishinda. Hezekia, nampenda sana huyu jamaa. Hezekia, si uje hapa leo tuone. Inawezekana uona geuka Hezekia leo. Sikia, ukipata chembe ya moyo wa Hezekia leo utasema, Baba, nimechoka na kumwa kila siku. Nimechoka na kutembelea daladala. Nimechoka kupanga. Unajua mtu mwenye imani anaweza kasema kuanzia mwezi wa 7 mpaka Disemba mimi nitajenga nyumba. Hivyo unanielewa vizuri? Mimi nitafanya nini? Wewe unaamini hivyo? Ona sasa wenye imani haba sasa. Unasema tu sitaki kupanga tena. Ni sauti nyembamba inayoanza ndani, inapotoka kwa nje inaripuka kama bomu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaelewa hivi? Unajipangia tu siku 5. Mungu, ndani ya hizi siku 10 nalipa deni, sitaki kudaiwa tena. Halo? Imani naongea. Na mtu mwenye imani hanaga ujanja, akwagi mjanja mjanja. Wewe unafikiri imani itakuruhusu wewe mjanja? Yaani imani haiwezi kukuruhusu ufanye yale unayoyafanya. Kwa sababu imani inatufanya tufurahie kila siku wokovu tulioupata. Na tunapofurahia wokovu tuliopata, kiwango chetu cha kuwa kiroho kinazidi kuongezeka. Haleluya. Waliharibu mataifa kwa sababu walikuwa wanaabudu miungu. Sisi tunakuabudu wewe Mungu. Huyu Senakeribu amekutukana. Ni kwamba imani inaweza kumtoa mtu sehemu alipo ikamfikisha kwa levels ya kumwonyesha kwamba kila adui anachokifanya ni matusi mbele ya Mungu. Imani na kufumbua ufahamu, kuanza kumgombanisha Mungu na adui yako. Senakeribu Hezekia kafika kwa kiwango cha kumgombanisha Mungu na nani? Na adui. Wewe ushamgombanisha Mungu na adui. Sikia, yule anayeshindana na wewe anamtukana Mungu. Yule anayechelewesha majibu yako anamtukana Mungu. Angalia alivyokutukana. Mungu akasikia, akasema ni kweli aka kajamaa kamenitukana aka. Kamesema mimi muongo. Hezekia, tutaona kama Senakeribu ataingia. Unasikia imani inavyofanya kazi? Unasikia imani inavyofumbua vitu? Mwambie Bwana niongezee imani. Mwambie Bwana niongezee imani. Unajua imani huwa haiongeongei hovyo hovyo. Imani huwa inaonyesha matokeo. Sikia, jaribu kuamini kwa dakika hii. Na uamini juu ya jambo fulani. Alafu uamini bila mashaka, uone kitakachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fanya maamuzi tu sasa hivi, mwambie nataka niamini juu ya jambo fulani. Ukisema naamini juu ya kupona, nakwambia utapona tu. Utapona. Tena utapona. Na tena utafanikiwa. Kama imani tu inaweza kufanya mtu kabisa mauti muogope, Magonjwa itakuwaje? Magonjwa itakuwaje? Ukiendelea kusoma hapo Waibrania tulikosoma kwamba kwa imani Enoch hakuona mauti. Imani yake ilimshuhudia mbele za Mungu, hata hakuonja mauti, akatolewa hapa duniani kwenda mbinguni. Kwa sababu ya nini? Ya imani. Njia mojawapo inayomfanya mwanadamu kutoka hapa duniani kwenda mbinguni ni kwa njia ya mauti. Ndio safari ya kumtoa mwanadamu duniani kwenda mbinguni. Lakini Enoki aliamini, akaanza kuona mauti, akasema mimi sitakufa, nataka ninyakuliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na we hapa tukikuleta sasa hivi hapa, uamini tukiwa tunaona hapa sasa hivi, imani yako ipande kiwango, useme nataka ninyakuliwe, nipite kwenye gypsum hapa, nipotee na nianze kuishi mbinguni. Unajua levels ya imani inavyopanda ndivyo miujiza inavyozidi kuongezeka. Unapozidi kupanda na utakapozidi kuamini utajikuta unaanza kuwa juu. Ndio maana watu wenye imani hawakai chini, watu wenye imani wanakaa juu. Hata kama kwenye macho ya watu wanaonekana wapo chini, wakianza kuamini wao waga wanapanda. Kuna mtu mmoja hapa, hatakaa tena chini kiuchumi, hatakaa chini tena kifamilia, atapaa juu. Imani. Unajua huwezi kuwa na bidii ya ibada bila imani. Unajua kilichomfanya Elia? Elia aliona jamaa wanazingua sana. Jamaa hataki kumsikia Mungu tena. Akasema mimi ninaenda funga mvua isinyeshe tena. Unasikia imani? Na Biblia inasema akaomba kwa bidii. Ni kwamba imani ndani ya Elia ilimpa bidii. Huwezi kuwa na bidii bila imani. Akasema mvua isinyeshe ndani ya miaka 3 na miezi 6. Wewe siutamke neno tu moja leo. Wewe siongee neno moja leo. Na mvua ikafanya nini? Akarudia, akafungua tena mvua inyeshe na ikanyesha. Leo unaenda funga mateso. Leo unaenda zuia umaskini. Leo unaenda zuia mateso. Aibu unazuia. Mtu mwenye imani anasemaga kuanzia leo sitaki kuona maisha ya umaskini. Imani inakupa bidii. Imani inakupandisha viwango. Elia akasema, acha watajua kwamba Mungu ni Mungu na wafungia mvua. Wewe, hiyo ni imani. Na Biblia inasema alikuwa ni mwanadamu mwenye tabia moja na wewe. Hapo uliko, hapo uliko sasa hivi unaweza kuamrisha vitu kiamini, unaweza kuzuia vitu kiamini, unaweza kukataa vitu kiamini. Sema napokea kwa jina la Yesu. Tunaleta sasa nyaraka mbele za Bwana. Nimekupeleka kwa level ambayo utaweza kuleta nyaraka. Tusimame kwa miguu yetu.